Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwa kushirikiana na wadau wengine kuendelea kuimarisha mikakati ya uendelezaji wa sekta ndogo ya bima kwa kuimarisha mifumo ya utoaji huduma kupitia njia ya kidijitali. Sasa hivi unajua digital ni kila kitu. Lakini pili, watoa huduma za bima kuendelea kuimarisha matumizi ya teknolojia ili kusimamia na kuuza bidhaa za bima ili kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Tatu, mamlaka iendelee kusimamia miongozo iliyopo katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizokusudiwa kwa haki, usawa na haraka. Nne, wadau wote wa sekta ndogo wajiepushe na vitendo vya ubadhirifu ikiwemo matumizi ya bima feki ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Vitendo hivi ni jinai. Naomba nielekeze mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kali kwa wanaoshiriki katika masuala ya utoaji na utumiaji wa huduma feki. Nisisitize kwenye swala la bima ya afya. Safari ya kuwa na sheria ya bima ya afya ni ya muda mrefu sana, toka mwaka 2002 tumekuja kuikamilisha 2023, safari ya miaka 21. Kitu ambacho tumekisubiri kwa miaka 21 ni lazima tuhakikishe tunakitumia vizuri sasa. Tukitumia vizuri kwa sababu bima ya afya kwa wote ni haki za binadamu. Tunaposema usawa wa binadamu, ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana kila mtu apate huduma sawa. Bima inatuletea usawa. Tukishakuwa na bima ya afya, uwe tajiri uwe maskini, wote mko sawa. Kwa utekelezaji wa hii sio tu utekelezaji wa malengo ya milenia, lakini muhimu zaidi kwetu sisi ni utekelezaji wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasisitiza usawa kwa wote. Kwa hiyo bima ya afya tujitahidi, hasa wadau wa bima, sio swala la serikali. Nyinyi na taarifa kwamba mmeshaweka package zenu tayari, shirikiane na TIRA kuzinadi na kutoa elimu kwenye hizo package ili Watanzania wengi waweze kumudu. Lakini kwenye package pia ziwe za aina tofauti. Usikimbilie kwenye premium peke yake. Weke package za wananchi wa chini kabisa ili waweze kuzimudu. Hili la michezo, bima kwenye michezo, naamini Neema yuko hapa. Wewe ndio CEO wa Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo michezo yote bosi ni wewe. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nakupa maelekezo hapa hapa. Kuanzia Januari mosi, timu zote za NBC Premier League ziwe na bima kwa wachezaji wao. Na hiyo lazima ingie kwenye kanuni ili tuwalinde wale wachezaji ili waweze kufanya vizuri zaidi na kutuletea mafanikio kama ambavyo timu zetu za taifa zinatuletea mafanikio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 mamlaka ilipokea malalamiko kutoka kwenye makampuni, kutoka kwa wateja wa bima, malalamiko zaidi ya 332. Kampuni ya IGT iliongoza kwa kuwa na malalamiko mengi 82, Resolution 36, National Insurance Corporation Limited 24, UAP 19, Britam 18 na Jubilee Alliance 17. Collectively hizi kampuni nilizozitaja zimeletewa malalamiko mamlaka kwa zaidi ya asilimia 59. Zingine ni makampuni mengine ambayo hayajaonyeshwa hapa. Ni matarajio yetu kutakuwa na improvement mwaka unaofuata, kwa sababu hatutegemei, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kuwa claims managers makampuni ya bima.
Mchango wa sekta hii Katika maisha ya kijamii na kiuchumi ya watu wetu ni mzuri na unazidi kuongezeka. Lakini mgeni rasmi, niseme pamoja na mafanikio yote haya ambayo tunasema kwamba tumeyapata, tunatambua kwamba changamoto bado ni kubwa tu mbele yetu. Lakini changamoto hizi ni fursa pia ambazo tunatakiwa tuzitumie kwa mashirikiano kati ya sisi ambao ni mamlaka, lakini vile vile nyie ambao ni soko, kwa pamoja tushirikiane ili kuweza kuzichukua hizi ambazo ni changamoto kuzibadili kuwa fursa ili tuweze kuwafikia watu wetu zaidi, lakini sisi vile vile tufaidike na biashara hii ya bima ambayo tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna hizo changamoto, lakini vile vile mimi na wenzangu katika bodi pamoja na management ya TIRA tuna njia mbalimbali na mbinu mbalimbali ambazo tunazijaribu kuziweka ili kuweza kutoa suluhisho katika hizo changamoto, ili katika siku za mbele soko hili liendelee kukua na kukua ili mchango wake uendelee kuwa mkubwa zaidi katika maendeleo ya watu wetu.